Kuna uhali wa wanaume, unajua kuna hali ya unajua kuna uhali wa wanaume, alafu kuna uhuni, alafu kuna upumbavu.
Mm. Kabisa.
Asili ya wanaume wameumbwa matamanio, hiyo ni hali yao, hiyo ni hali ya mwanaume.
Kutamani wale wanawake. Mm.
Alafu kuna upumbavu, maana yake kufanya jambo ambalo labda mfano upumbavu ni upi?
Mm.
Labda kutembea, mfano labda tuchukulie labda mfano na rafiki, labda ndugu ama rafiki au jamaa wa mwanamke wako, huo ni upumbavu nauita.
Mm. Mm. Mm.
Alafu uhuni ni kuto kuchagua, kuchagua mzuri, yani kuto kuchagua.
Uhuni unakaeje huo? Okay. Mm.
Lakini wanaume ni kuwa na target, huo ndio wanaume.
Okay.
Maana wanaume ndio wanaume.
Kwa hiyo ulikuwa na target kwa mke wako. Mm.
Wanaume ni kuwa na target. Yaani kwamba ukisikia mwanaume bwana hawezi kuwa na mtu mmoja, basi mwanaume ana sifa ya kuwa na target.
Mm. Wewe unaweza kuwa na mtu mmoja? Wewe unaweza.
Naweza.
Kwa sasa hivi una mwanamke mmoja tu.
Naweza. Namshukuru Mungu na mke wangu tu.
Hamna mwingine.
Hapa alipo nyewe umri ushakwenda.
Umri umekwenda wapi bana?
Age go.
Una umri gani?
Age go hii tena hii saizi eh?
Una umri gani?
Mkubwa sana mimi.
I don't even believe like you're 45, hata uko sidhani kama umefika.
Wapi?
45. Haujafika. Maana wanasema life starts at 40. Mm.
Huko umri mkubwa kifupi yani. Kwa kama umri mkubwa, kuna mambo pia inabidi ujipunguzie majukumu.
Mm.
Unajua sisi mara nyingi tunasema kwani wazungu wanaishi muda mrefu?
Mm.
Wenzetu wana treatment nzuri. Yaani wanajua nyakati zipi za kuchezea miili yao, nyakati zipi za kutunza miili yao.
Mm. Mm. Kwa mwanamke, mwanaume akiwa na mwanamke mmoja tu mwili wake anautunza.
Unatunza. Sasa nategemea unaweza ukawa na wengi lakini namna gani?
Mm.
Labda wengi kwa ile katika ule msingi ambao Mwenyezi Mungu ametufundisha na mtume wake. Labda unaweza ukawa labda wengi lakini wake cha nzuri, lakini kama sio wake, ya nini uwe na wengi na wakati ushakuwa na mke?
Okay. Mm. Mhm. Mm. Sasa wewe si utakuwa unatongozwa sana. Kaka yake Diamond Platnumz, Simba.
Sasa ndio sio kila anayekufuata kukwambia I love you basi naende utakuwa na wangapi maana yake?
Kwa hiyo unatongozwa sana kwa sababu ni kaka yake Diamond.
Mimi si kutongozwa, msio mnafiki. Kutongozwa hivi sijapata bahati hiyo.
Na mwanamke. Uje kutongozwa na mwanamke?
Sijapata bahati hiyo.
Huo ni uongo. Kuna mwanamke mmoja yuko Dubai, she's a friend.
Sababu mimi
Ananiambia, "Diva, I have a crush on Ricardo, please can you tell him?" Naambia, "Ah ah, he's married." Ah, mimi naambia he's married, I don't need problems.
Sija kupata bahati hiyo.
Sasa yule mwanamke angepata namba yako jinsi ambavyo yuko desperate na wewe, angekutongoza.
Mimi wengi wanakuja tu labda ile kutaka nikaha, labda ile nikaha, ambaye mimi bana ndoa, mimi bana naomba hilo jambo.
Mm. Ah, ile ndoa. Mi aliniambia neno moja yule dada, aliniambia mi nataka ichape. Hivyo hivyo. Sasa nikaa natafuta hilo neno maana yake. Nataka ichape maana yake nini?
La haula wala quwwata. Hata simuona watu kama hao, unajua kama watu kama hao.
Nilivyokuja kuelewa maana yake, nikasema jamani yule dada.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi tuna ubinadamu, asili ya mwanadamu ni kukosea.
Mm.
Lakini haipaswi uwe unakosea mara kwa mara.
Kwa hiyo uliwahi kukosea?
Mimi si mwanadamu, kukosea kupo.
Ulikosea wakati gani? Wa ndoa yako iliyopita au sasa hivi?
Kuna mapungufu madogo yapo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa wewe mfano si uliolewa Diva, si ndio? Au hujawahi kuolewa? Yeye hataki. Ile ya wenzia unaingia deep.
Unanilipizia. Unanilipizia. Sasa mimi si niko kwenye kazi hapa, mi kazi yangu.
Anga ngoja nikupe, sawa najua kazi yako. Lakini raha yake ya ile jambo nipe nikupe.
Sasa hivi pia nimeolewa, nina mume sasa hivi.
Umeona? Umeona mfano, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa.
Mm.
Mnapoana kila mtu anakuwa na tabia zake 100%.
Mhm. Mm.
Yaani anabeba tabia zake 100%.
Mm.
Yaani 100 anakuwa nazo, nzuri na mbaya humo ndani.
Mm. Mm.
Wewe unakuwa na 100 na mimi nakuwa na 100.
Mm.
Tunazichukua tunaingia katika nyumba. Kwa hiyo zile tabia ukizijumlisha unapata 200.
Mm.
Vizuri.
Nimekuelewa.
200%.
Mm.
Sasa mnatakiwa yaani mpunguzane zile tabia zenu zifike 100.
Mm. Mm.
Yaani mimi huyu mwanaume zibaki 50, mwanamke zibaki 50. Sasa kupunguzana ni kurekebishana.
Mm. Mm.
Ushafahamu mzuri eh? Kuangalia kipi hapa, hiki hapana, hiki ndio, hiki hapana.
Nakuelewa.
Na pia ujiangalie hiki mwenzangu hapana. So ushafahamu mzuri?
Mhm.
Mwisho mnapata huku imepungua 50, huku imepungua 50, mnaunganisha na kuwa 100%.
Mm. 100% wanane wenyewe wanaita.
Ehe, kwa hiyo hapo mnakuwa mnaongea lugha hii moja, ehe.
Moja.
Lakini mkibaki na zile zile ama mmoja Apunguze asilimia moja abaki na zile zile 100. Yaani mfano kama mimi tabia yangu ili nilale labda lazima labda ninywe pombe.
Umewahi kunywa pombe?
Sijawahi kunywa pombe.
Maisha yako yote. Kwa nini?
Sasa nimekatazwa nini mimi ninywe pombe?
Imekatazwa wapi?
Kwenye dini yangu.
Okay.
Mi pombe hapana. Unajua mimi sijaribu kila kitu. Unajua kuna watu wanafanya kila kitu. Wanajaribu kila kitu. Vingine sio kujaribu. Utajaribu utanasa.